Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange amefikia hatua hiyo kufuatia malalamiko ya kila siku katika vituo vya afya na zahanati juu ya ukosefu wa dawa, ambapo amemtaka mkurugenzi kufanya ukaguzi wa nyaraka za matumizi ya dawa kwa kipindi cha miezi 6 ili kujiridhisha na matumizi ya dawa yaliyofanyika.
Iko ukaguzi wa dawa na fedha kwa miezi 6 iliyopita, tupate na bank statement zote. Na pale kituo cha afya cha Wanging'ombe kuna hali mbaya, naagiza mkurugenzi tufanye ukaguzi pale wa dawa kwa miezi 6 iliyopita, tuone nani alinunua dawa, zilikuja lini, kiasi gani, nani alikunywa zile dawa. Lakini tunahitaji pia ukaguzi wa fedha, mapato yetu, tupate bank statement za miezi 6, tuone utaratibu na mfumo wa ukusanyaji wa fedha pale ukoje. Ndugu zangu, tumeenda pale Malinyi, yani zahanati kubwa, kwa siku 2,000 wanakusanya, yani buku 2 kwa siku. Zahanati kubwa, wagonjwa wamejaa, wanatibiwa pale, watu wanakuambia kabisa 2,000 kwa siku. Sijawahi kuona kabisa.
Ukaguzi huo umeelekezwa katika vituo vya afya Wanging'ombe, zahanati ya kijiji cha Imalinyi, Igagala na zahanati ya kijiji cha Mambegu. Wananchi wamepongeza maamuzi ya waziri huku akiongeza kwamba maamuzi hayo yatasaidia kudhibiti upotevu wa dawa katika vituo vya afya na zahanati.
Sisi tunachosubiri ni matekelezo tu ya kazi ambayo wamepanga kuifanya.
Na hili la upotevu wa dawa limesemwa hapa, na hili jambo lipo. Tunadhani nani wenzetu hawa wanaohusika na sekta hiyo ili watalifanyia kazi, na hatuna wasiwasi na mbunge wetu.
Pamoja na hayo, naibu waziri ameagiza wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kuwasimamia wakandarasi kufanya marekebisho ya barabara zote zilizoharibika baada ya kukamilika ujenzi wake, tena kwa gharama zao. Na kwa niaba ya meneja wa TARURA wilaya ya Wanging'ombe Injinia Nesporo amesema wamepokea maelekezo ya waziri na wameahidi kuyatekeleza ndani ya muda waliopewa.
Kwamba zile barabara marekebisho kweli yapo, yamesababishwa na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Kwa hiyo kwa vile mkandarasi bado yupo site na yupo eneo la kazi anaendelea na marekebisho mengine, tunaahidi tutairekebisha na mkandarasi atarudi kurekebisha yale matatizo.
Kutoka hapa wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.